Na masuala ya udahili. Mkuu, karibu sana, tuko tayari kusikiliza.
Ya, nashukuru ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi zetu za Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Na leo tumewaita leo, kama ambavyo mlisikia siku ya Jumamosi, matokeo ya kidato cha sita yalitangazwa rasmi, na sisi kama Tume ya Vyuo Vikuu lakini na vyuo vya elimu ya juu, ratiba yetu ilikuwa inaonyesha kwamba leo tungefungua rasmi dirisha la udahili kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza. Sasa leo nimewaita hapa kuwapa taarifa ambayo naomba kwamba taarifa hii iweze kufika kwa wadau wetu wa elimu ya juu ndani na nje ya nchi. Na taarifa hii inahusiana na kufunguliwa rasmi kwa dirisha la udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa 2024-25 kwa maana ya mwaka wa masomo. Sasa kama nilivyosema, dirisha hili litakuwa la kwanza. Sasa tunafungua dirisha la kwanza kwa mwaka wa masomo wa 2024 na 25, na tunategemea kwamba dirisha hili litakuwa wazi kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa 7 2024 mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2024. Na utaratibu wa masomo au utaratibu wa udahili, kwa maana ya utaratibu wa udahili kwa dirisha la mwaka 2024 2025, tuna makundi matatu ambayo tunatarajia ya wale ambao wataomba udahili. Makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale wenye sifa stahiki za kidato cha sita. Kundi la kwanza la waombaji ambao tunalitarajia ni wale wenye sifa stahiki za kidato cha sita, na hili ni kundi kubwa. Hili ni kundi kubwa. Lakini kundi la pili ni wale wenye sifa stahiki za stashahada kwa maana ya diploma au sifa zingine linganifu. Kundi la pili wale wenye sifa stahiki za stashahada kwa maana ya ordinary diploma au sifa nyingine linganifu. Sifa nyingine linganifu inaweza kuwa ni mtu ana degree lakini anataka kwenda kusoma degree nyingine. Lakini kundi la tatu ni wale wenye sifa stahiki za cheti cha awali cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ile inajulikana kama Foundation Certificate. Hili ndio kundi la tatu. Kwa hiyo kwa msisitizo tu niseme makundi hayo matatu: wenye sifa stahiki za kidato cha sita, wenye sifa stahiki za stashahada na wenye sifa stahiki za cheti cha awali cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Sasa kwa waombaji, ili kufahamu sifa stahiki za makundi haya matatu ambayo nimeyataja, wanashauriwa kwenda kusoma vitabu vya muongozo, na vitabu hivi vya muongozo vinajulikana kama Bachelor Degree Admission Guidebooks for 2024-2025 academic year. Vitabu hivi vinapatikana katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu. Ukiingia tu kwenye tovuti ya Vyuo Vikuu utaona pale vinaonekana vile vitabu. Hapa sasa muombaji wa kundi lolote ataweza kujua. Kwa hiyo tuna vitabu viwili, kimoja cha wale wenye sifa stahiki za kidato cha sita na kingine ni kile chenye sifa stahiki za stashahada na sifa zingine linganifu pamoja na foundation. Utaratibu wa kutuma maombi ni kwamba maombi haya yanatumwa moja kwa moja. Yanatumwa moja kwa moja kwenye vyuo ambavyo muombaji amevichagua. Kile chuo anachokitaka ataingia kwenye tovuti ya chuo hicho, atakuta maelekezo mahususi ambayo yametolewa na chuo. Kwa hiyo muombaji anashauriwa zaidi ya kusoma ile miongozo kutoka kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, aingie kwenye tovuti ya chuo anachokihitaji, atakuta maelekezo mahususi, alafu atakuta namna ya kuweza kujisajili au kufungua akaunti yake ili aweze kutuma maombi yake ya kuomba udahili. Na vigezo na sifa vya waombaji wa udahili.
Sasa atakapoingia atakuta katika zile tovuti za vyuo vigezo mahususi. Kuna vigezo vya ujumla na kuna vigezo mahususi kwa ile programu ya masomo ambayo muombaji anataka kuisoma. Kwa hiyo akiingia kule ataona sasa vigezo mahususi na ataweza kujua kwamba anazo sifa mahususi zinazohusiana na ile program, alafu kisha aweze kutuma maombi yake. Ndugu waandishi wa habari, masuala muhimu ya kuzingatiwa na waombaji, na ninaomba hili lieleweke vizuri, na tumeweza kuweka kwa ujumla masuala makubwa manne ya kuzingatiwa. Jambo la kwanza ni kusoma kwa makini na kuelewa mwongozo wa udahili ambao umetolewa na TCU, lakini pia na maelekezo mahususi ambayo yametolewa na vyuo kabla ya kutuma maombi. Mwombaji anashauriwa kusoma maelekezo yaliyo katika mwongozo ili aweze kuelewa. Huu mwongozo ni ule unapatikana kwenye vile vijitabu vya guidebook, lakini pia katika tovuti ya chuo husika ataona maelezo ambayo ni mahususi, asome na kuelewa kabla ya kutuma maombi. Lakini pia waombaji wanashauriwa kuingia katika tovuti za vyuo na kuwasiliana na vyuo moja kwa moja ili kujua taratibu za kutuma maombi na kupata taarifa za kina kuhusu programu za masomo ili kujiridhisha kabla ya kutuma maombi. Kwa hiyo mwombaji anawasiliana na chuo moja kwa moja kabla ya kutuma maombi. Kama ana jambo lolote anataka ufafanuzi, basi vyuo vimeelekezwa kutoa ufafanuzi wa kina. Lakini la tatu ni kutuma maombi moja kwa moja vyuoni kupitia mifumo ya kielektroniki. Sasa hapa nirejee kwamba maombi ya udahili yanatumwa kupitia mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo hakuna utaratibu wa kusema unampa mtu fulani zile taarifa zako au kuna fomu ambazo utajaza ambazo ni nakala ngumu, lakini muombaji anaingia kwenye chuo husika, atakuta mfumo wa kielektroniki, atajisajili pale, alafu ataendelea kutuma maombi. Kwa jambo la nne ni kwa wale waombaji ambao wana vyeti vilivyotolewa na mabaraza ya mitihani ya nje ya nchi. Hawa wanapaswa kuwasilisha vyeti vyao katika Baraza la Mitihani la Tanzania kwa wale ambao wana vyeti vya elimu ya sekondari. Kwa mfano wale waliosoma kama Cambridge, amemaliza kidato cha sita kwa mfumo ambao ni wa nje kama Cambridge, anashauriwa huyu sasa wapeleke vile vyeti vyao katika Baraza la Mitihani la Tanzania ili kuweza kupata ulinganifu na ili yale matokeo yao sasa yaweze kupatikana moja kwa moja kupitia mifumo. Lakini wale ambao wana vyeti vya stashahada, hawa wanashauriwa au wanaelekezwa kutuma kwanza vile vyeti vyao katika Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Kwa hiyo watapeleka kule, alafu wataweza kupata ulinganifu, lakini pia wataweza kupata namba ambayo itatumika katika wao wakati wanapotaka sasa kutuma maombi yao vyuoni. Namba hii inajulikana kama award verification. Sasa hii award verification au inajulikana kama AVN ndio wataipata kule. Hii ndio itakayotumika wakati wao wanatuma maombi yao. Sasa tume inapenda kuwahimiza waombaji wote wa udahili kuendelea kupata taarifa sahihi kupitia tovuti ya TCU, tovuti za vyuo vilivyoruhusiwa kudahili wanafunzi wa shahada ya kwanza, pamoja na taarifa mbalimbali zinazotolewa na TCU kupitia vyombo vya habari kama ambavyo tunazungumza hapa leo. Ndugu waandishi wa habari, nitoe pia tahadhari. Kunapokuwa na jambo kubwa kama hili, kunaweza kukajitokeza pia watu ambao wanakuwa kama wanakaa katikati. Kwa hiyo niombe kwamba waombaji wote wanaotaka kujiunga na shahada ya kwanza katika vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania, maombi yanawasilishwa moja kwa moja kwenye vyuo husika. Kwa hiyo hakuna Hakuna swala la madalali wala hakuna taasisi nyingine ya katikati ambayo inatumika kumfanyia udahili mwanafunzi, ila mwanafunzi anatuma maombi yake yeye mwenyewe moja kwa moja, na ni swala rahisi tu kama ambavyo nimetangulia kusema. Anaingia kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, anapata kile kitabu Admission Guidebooks kwa 24 25, anaangalia, ataviona vyuo vyote vilivyoruhusiwa, ataziona program, atachagua sasa chuo anachokitaka. Akiingia kwenye kile chuo anachokitaka atakuta maelezo mahususi, atafungua pale akaunti yake, ataendelea na kuomba udahili kwenye kila chuo anachokitaka. Kwa hiyo hakuna haja ya kujikuta kwamba pengine wanakutana na watu ambao wanataka kuwa kama madalali au maajenti kwa ajili ya kuwafanyia udahili katika vyuo vya elimu ya juu nchini Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo niwashukuru tena kwa kuja na ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.